Darasani, maisha na mahusiano. Uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa tztimeonlinetv. Hii ni Darasani. Hapa tunapeana elimu, tunajifunza mambo kwenzi kabisa kwa ajili ya maisha na mahusiano. Mimi ni Abdulaziz Kanami. Watu wengi sana wamekuwa wakiachika katika mahusiano. Hivi juzi tu kulikuwa na sakata moja ambalo watu walilisikia na walilikuza sana mitandaoni. Swala la Hamida bwana. Hamida ni nani? Hamida amesumbua sana wanaume. Yule mwanaume aliachika ama ni vipi? Tuache kama ilivyo. Leo nakuletea sababu ambazo zinafanya watu wengi kabisa waachike katika mahusiano yao. Kaa na mimi ili uweze kuzijua sababu hizo, lakini utakiwa ukae nazo mbali sana, kwa sababu sio za kuzisogelea kabisa. Utafanya mahusiano yako yakose ladha kabisa katika maisha ya kwako pamoja na maisha ya watu wengine, kwa sababu wapo ambao wanaangalia mahusiano yenu. Jambo la kwanza ambalo linamfanya mtu aweze kuachika ni kumwachia kila kitu mwenza wako. Hii ni kasoro ya kwanza. Wasichana wengi na wavulana wengi hawafahamu kuwa hiki ni kikwazo katika zama hizi za sayansi na teknolojia. Unapokuwa mtu wa mizinga kila siku, unadhani mwanaume huyo atakuvumilia? Unampiga mizinga, unamdanganya, lakini unamtegemea kwenye kila kitu. Hawezi kukuvumilia kwa kila kibomu ambacho unampiga. Unamwachia kila kitu, kila jambo, yeye ndo akulifanya. Hayo ni mambo ya kisasa ambayo watu wanayo sana. Nikujuze tu, zamani mambo haya yalikuwa hayapo kabisa, ya kuachana na kutegemeana kwenye kila kitu. Hakuna. Wanaume wa sasa anayesaka mke bora wa kuoa kati ya huyo anayetarajia kuwa naye, anaangalia vitu muhimu sana. Anaangalia mapenzi, anaangalia kujituma kwa mtu, anaangalia mwanamke amejitoaje katika maisha yake, ni mzembe, anapenda vitu gani. Hivyo basi, wewe kama umeanza kuonyesha dalili za kumtegemea na kumwachia mwenza wako kila kitu kipindi tu cha uchumba wenu, ujue kwamba jambo la ndoa linaweza likawa gumu sana, na hivyo kuachika ni jambo rahisi sana kuliko kuolewa. Hapo ndipo unapokwama we dada, hapo ndipo unapofeli we mama. Jambo la pili na jambo kuu kabisa ni majibu. Majibu mabovu kabisa. Uendapo utakapoona dalili hizi, ujue bwana, mahusiano yako yapo pabaya sana. Katika mapenzi tunashauriwa tuwe na kauli nzuri. Ndiyo, kauli nzuri, lugha za kuvutia, lugha za kumpendezesha mwenza wako ajifikirie yeye yupo katika miongoni mwa wale wafalme wa hapa ulimwenguni. Mwite mwenzio my king, sweetheart, honey, darling. Yapo majina mengi mazuri, mwite majina hayo. Akikuuliza swali, mjibu kwa ufasaha. Unaenda wapi? Natoka mpenzi wangu, naenda kwa kina Salma, narudi baada ya dakika 3. Lakini sio unaenda wapi? Nakuja bwana. Hivi unafikiri kuna maisha yataendelea hapa? Majibu mabovu yanasababisha kuachika mno, kwa sababu mtu unavyomjibu unapunguza uaminifu asilimia 99.9. Uaminifu unapungua kabisa, hata kama mapenzi ya dhati yapo hapo hapo. Hiyo itakufanya wewe uweze kuachika. Usimtafute mchawi, mchawi ni wewe. Hii ni Darasani ya tztimeonlinetv. Mimi naitwa Dulaziz. Nifuate katika ukurasa wangu wa Instagram @Dulaziz yenye double E na underscore mbele, tuweze kukaa sawa. Usisahau kusubscribe this channel kwa sababu utazidi kupata vipindi vya Darasani kwa kila episode, kila siku, kwa sababu kila ambacho unastahili kinapatikana hapa. Ciao and I'm out. Lakini drop tu comment yako, umejifunza nini kuanzia Darasani ilipoanza mpaka hapa tulipotamatisha leo. Bye. Darasani, maisha na mahusiano.